Walikuwa wanaeleza sasa, sijui hili na mtu wa takwimu atakuja kutuambia hapa. Watu walikuwa wanaeleza kwamba bwana Musonda sasa hivi anaenda kucheza katikati pale, tutegemee mabao.
Mi nilisema hapa wakati Young Africans wanazungumza kusaini washambuliaji wengine, kwanza sikusema kwamba Yanga wasisaini, wanaweza wakaleta washambuliaji wengine, lakini huyo mshambuliaji ambaye atakuja atakutana na mtihani mzito sana wa kuitafuta namba mbele ya Kennedy Musonda.
Ulisema, ndio. Ndio. Ndio.
Bahati mbaya msimu wake wa kwanza anakuja alimkuta Mayele tayari kashaeka ufalme wake Jangwani.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu kuweza kumtoa pale, lakini season hii ambayo anaingia pre-season na timu hakuna mshambuliaji ambaye ameweka utawala wake pale.
Kweli. Kweli. Ndio.
Nilikuwa nasema naamini Kennedy Musonda anaweza akafunga mabao mengi sana kama atatumika kwenye hilo eneo, na goli ambalo amefunga linakuonyesha kwamba ni mshambuliaji wa aina gani. Sio goli rahisi kiasi hicho. Composure ambayo alikuwa nayo kwenye ule ufungaji ilikuwa inahitajika sana, alikuwa na composure ya hali ya juu sana.
We bwana wewe.
Goalkeeper ametokea, yeye alichokifanya ni kunyanyua tu mpira kidogo, alafu kaenda kuja kwenye kamba za Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ni goli ambalo yanafungwa sana na wachezaji ambao wanajua kufunga magoli, goli ambalo linahitaji experience, ushakutana na situation zile kama hizo, uwezo wake wa kukimbia maeneo mengi sana uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini hata kama Young Africans wanaweza kusajili washambuliaji wengine, lakini bado kuna msaada mkubwa sana Kennedy Musonda anaweza akautoa kwenye eneo la center forward kama Young Africans wataamua kumtumia kwenye hilo eneo.